Samsung wamerelease baadhi ya products na leo tutaanza na products mbili kuu ambayo ni Samsung Galaxy Z Series. Z Series ni simu za Samsung ambazo ni za kufunga. Kuna moja unafunga kama kitabu, kuna moja unafungua kama wallet au kioo cha makeup cha wanawake. So tuanze na Samsung Galaxy Fold 5. Ukishika mkononi au ukiwekewa side by side, yani ukiweka moja upande wa kulia na moja upande wa kushoto, Z Fold 4 pamoja na Z Fold 5 huwezi kujua tofauti, ila ina maboresho makuu matatu. Cha kwanza ni chip au bongo wake, inatumia Snapdragon 8 Gen 2 tofauti na Snapdragon 8 Gen 1 ya 4 series. Cha pili ni hinges, ile mikunjo ya katikati, mechanism ya mikunjo iko flat zaidi, ina less moving parts, ambayo imesababisha sasa hivi unaweza ukaifunga simu ikawa flat kabisa. Kingine nini? Kingine ni brightness. Z5 is a little bit brighter, ina mwanga zaidi kushinda Z4. And kuna vitofauti vidogo vidogo vya hapa na pale, lakini it's not a really big issue. Kwenye upande wa specifications za kamera sitotaja hata moja, kwa sababu naweza nikakwambia kwamba ina perform vizuri sana zote, Z4 pamoja na Z5. Upigaji wake picha ni babu kubwa, so it doesn't matter ni 12 megapixel, ni 500 megapixel, ni 1 megapixel. Nachoweza kukwambia mwanafuse kwamba kamera yake ina perform vizuri. So sikwambii ina megapixel ngapi wala ina kamera ngapi, kwa sababu end product yake is amazing. Nachokuhakikishia ni kwamba picha na video zake ni babu kubwa. Ukiacha hivyo vitu vitatu, Z Fold 5 pamoja na Z Fold 4, everything else, kila kitu kingine is exactly the same, vimefanana, kasoro vitu vidogo vidogo ambavyo ni very minor, yani vitu vidogo vidogo sana. Let's say kama kwenye upande wa storage na moja 5 inatumia UFS 4.0 against UFS 3.1. Yes, zina tofauti, lakini in real world kwa mtumiaji wa kawaida huwezi kunotice kabisa. Bluetooth upande wa 5.3 against 5.2 ni vitu very minor. The rest naweza nikakuhakikishia kwamba kwenye real world performance kila kitu kiko exactly the same. Swali, kama ndo mwanzo unataka kununua the Z Fold series, ununua Z5 au Z4? Jibu, kama mfuko wako uko vizuri, definitely kwa uhakika kabisa nunua Fold 5, maana ndo the latest na hakuna haja ya kununua kitu ambacho ni cha last year. Kasoro, sababu pekee ya wewe kununua last year's model ni bei. Inapotoka model mpya, kawaida model za zamani hushuka bei. So in case you are price sensitive, kwamba swala la bei kidogo unakuwa linakutatiza, au bajeti yako ni pungufu, or maybe unataka simu yenye kuperform vizuri ila uhitaji the very best, iliyo bora kabisa with all the bells and whistles, then nunua Z Fold 4. Hizo ndo sababu pekee za wewe kununua Z Fold 4 over Z Fold 5. And of course nimesema kuna vitofauti vidogo. Z Fold 5 inakuja na Android 13 pamoja na user face ya OnePlus 5.11 against Android 12 na user face ya 5.1. Ila this is a very small issue, ni issue ndogo ya software. Ni kiasi cha muda tu ambao Z Fold 4 pia itapata updates na zitalingana. Je, wewe ni mtumiaji wa Samsung Fold? Experience yako ikoje? Uko happy ukilinganisha na simu za kawaida? Tukutane kwenye comment section. As usual, DJ Sma nakupa kitu ambacho ni cha uhalisia, hakuna kuwekeka sukari, hakuna kupiga promo ambazo hazina uhalisia. Haya ndio maoni ya DJ Sma, tukutane kwenye comment section.